Na mtazamaji wa Dr. Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Dr. Mandai TV unaweza kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi. Fahamu faida za kitunguu maji. Kitunguu maji ni kiungo muhimu wakati wa maandalizi ya aina mbalimbali za vyakula. Kiungo hiki pia pamoja na faida nyingi kinakifanya chakula kuwa na ladha nzuri ya utamu wa aina yake. Wapishi wengi wanasema ni heri kukosa aina nyingine za viungo wakati wa mapishi yako, lakini si kitunguu maji. Tunapotumia kitunguu maji na kufurahia ladha yake, pia kina faida nyingi kwenye mwili wa mlaji. Kitunguu maji kinasababisha kusanifisha figo, kinaondoa mafuta kwenye ini, kinaondoa bakteria sehemu za siri, pia kinaongeza nguvu za kiume kwa wenye tatizo hilo. Pia kinasaidia mmeng'enyo wa chakula kufanyika ipasavyo tumboni. Kitunguu maji pia kina msaada kwa wenye tatizo la koo. Naweza kutengeneza juisi ya kitunguu maji na kunywa ama kukitafuna kama kilivyo, licha ya kuwa kina ladha kali. Pia unaweza kukisaga na kukitia katika mboga mboga isiyoungwa au menya ya kitunguu maji, lakini viwe vitatu vikubwa, visage au vitwange ili upate maji yake. Changanya na maji kidogo yaliyochemka. Unaweza pia kuchukua punje tatu za kitunguu swaumu, mwaga juisi ya vitunguu maji juu yake. Acha mchanganyiko huo ukae ndani ya bilauri muda wa saa 2. Ongeza asali vijiko vikubwa 5, changanya kisha tumia kijiko kimoja cha mchanganyiko huo kutwa mara 3 ama mara 2. Inategemeana na ugonjwa ulionao. Kiungo hiki pia kinasaidia maradhi ya masikio. Kamulia matone ya majimaji ya kitunguu hicho kilichosagwa ama kupondwa pondwa ndani ya sikio. Ni dawa inayosaidia hasa kwa mdudu wa sikio. Kitunguu maji pia kinaweza kuotesha nywele kwa yule mwenye kipara. Sugulia juu ya kipara kwa wale wenye tatizo la maambukizi kama ya ngozi. Kitunguu maji pia ni suluhisho. Anza kujenga tabia ya kutumia kitunguu maji ili uwe na afya bora zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mo info mo update, ambaye nakupa update mbalimbali ambazo mtaalamu Mandai huwa anaziandaa.